Njia ipitayo makaburini ni moja ya kisa cha kushangaza na kusisimua sana, kama anavyokielezea kaka yetu ambaye ndiye mhanga aliyekutana na masahibu katika njia hiyo. Yeye anaitwa Hassan Rahim. Mfululizo wa kisa hiki umeandikwa na Juma Hiza, ninayekuhadithia kwa sauti inaitwa Omar Zongo, Zongo the Giant. Kwa jina naitwa Hassan Rahim. Ni mzaliwa wa kijiji cha Lutindi kilichopo wilaya ya Korogwe mkoani Tanga. Maisha ya utoto pamoja na elimu ya msingi nilivipata huko, na hata ukubwa wangu kiasi niliujua nikiwa bado Lutindi. Nilipomaliza elimu ya msingi sikubahatika kupata nafasi ya kuendelea kusoma elimu inayofuata, elimu ya sekondari. Hili lilinipa wakati mgumu sana pale nyumbani kwa wazazi, kwani sikuwa na sababu nyingine ya kusingizia pale nilipoulizwa kwa nini bado naishi kwa wazazi. Mbali na maswali, pia wazazi nao walinitazama kama msaada kwao na kwa wadogo zangu pia. Nilipaswa kunyanyuka na kusimama kiume ili niwakwamue wao pamoja na familia nzima. Labda hili nalo linaweza kuwa tatizo la kuwa mtoto wa kwanza. Samahani, labda sijasema mimi ni wangapi kwenye familia yetu ya watoto wanne. Mimi ni mtoto wa pili kuzaliwa, lakini wa kwanza tayari udongo ulikwisha mmeza. Tena ulimmeza mapema sana dada yangu Zuena. Nakumbuka kifo chake kilikuja kama mvumo wa upepo, halafu ukapotea kama mwangwi pangoni. Naweza kukubali kuwa kifo kilimchukua kirahisi sana. Ni asubuhi na mapema, kaamka, kafanya kazi ndogo ndogo za nyumbani. Nakumbuka yeye alikuwa la sita na mimi darasa la pili. Yeye aliingia shule asubuhi na mimi niliingia saa 4. Shule ni ile ile ya pale Lutindi. Baada ya kumaliza kazi za hapa na pale ikiwemo kutupikia uji, akaenda shule. Akiwa huko anafagia sehemu aliyopangiwa, hali ya hewa nayo ikabadilika na kuonyesha mvua itanyesha muda wowote. Ilipaswa amalize kufanya usafi eneo lake kisha akimbie darasani. Isivyo bahati, wakati anamaliza, ngurumo na radi vilikuwa vimetawala kila upande. Wanafunzi walikimbilia darasani kwa sababu ya radi kali zilizokuwa zimetawala. Yeye hakuwa wa mwisho kwenye kukimbia, lakini bahati haikuwa upande wake, kwani radi kali ilimkausha kabla hata hajafika kwenye mlango wa darasa analosoma. Radi ilimuondoa dada yangu kimasihara sana. Wanafunzi wengine wanne walijeruhiwa vibaya na kupata kilema cha maisha. Baada ya kuzikwa dada yangu, mimi ndiye sasa nikahesabiwa kama mtoto wa kwanza pale nyumbani. Nilipewa wasia mzito wa maisha na baba yangu. Niliaminishwa mimi ndiye nitakuja kuwa mkombozi wa ile familia yangu ambayo naweza kukiri kuwa ilikuwa ni duni sana. Naam, nikamaliza darasa la 7 na matokeo ndo kama hapo nilivyokuambia mwanzo, hayakuja mazuri, na hivyo nikakosa nafasi ya kuendelea elimu ya sekondari. Hilo halikuniumiza kichwa. Niliamini tayari mimi ni mwanaume licha ya miaka 19 niliyozawadiwa. Miaka miwili niliyoishi nyumbani baada ya kumaliza shule ilinikomaza kifikra na nilihitaji kutoka kwenye mapaja ya wazazi wangu ili nikayasake maisha. Maswala ya kugombania chai na maandazi na wadogo zangu niliyaona kama ni unyonyaji tu. Kama kula kwa mama nimekula zaidi yao. Eti hadi miaka 19 napo niendelee kula kwao? Hapana. Ikanipasa kukaa na baba na kumwambia nia yangu ya kwenda kutafuta maisha nje ya Tanga. Baba alinitazama kwa muda huku akijaribu kunisoma akili yangu. Sijui kama alifanikiwa, ila aliniruhusu, kwani hata yeye alikuwa anaona tayari nilipaswa kuanza kujitegemea. Mwanangu, ni uamuzi wa busara. Kama ningekuwa na pesa za kutosha nisingekuruhusu uende popote pale. Tungebanana hapa hapa, lakini hali ni mbaya sana. Wadogo zako wanakuhitaji wewe kutoka na kwenda kutafuta.
Hata mama yako naye pia. Imefika wakati unajua hadi niuze viwanja vyangu ndo nipate kibakuli cha mboga na ugali. Nakumbuka kabla baba hajaniruhusu alizungumza hayo kwa hisia sana, na akaendelea, nenda tu mwanangu, katafute riziki yako, lakini usitusahau na sisi pale utakapofanikiwa. Mimi sina kinyongo na wewe na wala sitakuwa nacho kamwe. Nenda tu mwanangu. Baba hakuishia tu kuniaga, alinipa na kiasi kidogo cha pesa ambacho kingenisaidia kuanzisha biashara huko niendako. Na huo ndio wakati ambao nilinyanyuka kama mwanaume na kuaga nyumbani. Mama hakuwa na pingamizi kabisa, aliniruhusu kwa roho moja na baraka kede kede akanimwagia. Nikaondoka rasmi kutoka Tanga nikiwa na ulinzi na baraka nzuri toka kwa wazazi. Safari yangu ikakwamia Moshi mkoani Kilimanjaro. Nilifikia kwa kaka wa rafiki yangu niliyesoma naye shule ya msingi. Nilimuita kaka Karim, ila jina lake kamili ni Karimu Omari Karim. Huyu ndiye niliyepewa mawasiliano yake ili nikifika Moshi nimtafute. Na kweli naye alinipokea na kunipeleka Mlandege, mtaa ambao alikuwa kapanga chumba kimoja tu. Alinikaribisha na mie nikakaribia. Alinipa mkate na soda kutuliza njaa ambayo ilikuwa inanisakama kwa muda. Niliposhiba tuliongea kidogo huku akiniuliza maswali haya na yale, hususan kuhusu biashara ambayo nimepanga kuifanya pamoja na mtaji ambao nipo nao. Haikuwa ngumu kumjibu kuhusu mtaji, ila wazo la biashara ya kufanya bado sikuwa nalo. Akachukua jukumu la kunipa wazo la biashara, akaweka biashara kama tatu mezani ili nichague moja. Nami niliamua kuchukua biashara ya kuuza machungwa. Nilichukua hiyo kwa sababu nilikuwa nina uwezo wa kuimudu. Huko Tanga ndio kazi niliyoifanya sana baada ya kumaliza shule. Na kubwa zaidi nilikuwa na uhakika wa kupata machungwa mengi toka huko Tanga. Hili likaniaminisha kuwa nitafanikiwa kama nitauza machungwa. Sikubweteka kabisa. Zilipotimia siku tatu tangu nifike Moshi, nikaanza biashara yangu. Nilikuwa nasambaza machungwa sehemu mbalimbali pale Moshi. Nilitembea huku na huko nikiinadi biashara hii kwa sauti kubwa sana. Wapo walioniunga mkono kwa kununua na wapo ambao waliona kama nawakera kwa sauti yangu ya kila siku. Sikujali lolote. Mimi sikuja mjini kumfurahisha kila mtu. Nilipambana sana kwenye biashara ya machungwa. Na kaka Karimu alinipenda kwa sababu nilipopata pesa nilisaidia pia mahitaji ya nyumbani. Usafi na chakula niliweza kuvimudu na yeye alishukuru sana kwa ujio wangu. Karimu alikuwa kweli mkarimu. Alishika dini vema. Hakuwa mtu wa dharau wala tambo kama vijana wengi wa mjini. Alipendeza kuitwa mstaarabu. Kazini kwao ambako alifanya kazi ya uhudumu kwenye mgahawa mmoja mkubwa, walikuwa wanatamani sana wahudumiwe naye. Kingine walichokipendea ni lafudhi yake ya Kitanga. Hata mimi nilikuwa nayo, lakini kwa Karimu aliweza kuimudu na kuwavutia wateja wengi sana. Hakuwa mtu wa wanawake kabisa, au labda niseme sijawahi kumuona akileta mwanamke pale nyumbani. Miezi miwili sasa mimi nauza matunda na yeye yupo mgahawani. Hata wapangaji wenzake walikuwa wakimsema kuwa jamaa labda hana uwezo wa kumridhisha mwanamke, maana hawajawahi kumuona na binti wala mama, sembuse bibi. Nilipomuuliza kama anaye mtu, alibaki anacheka na mwisho wa siku akaniambia, nikitaka kusonga mbele bila shida, kwanza niachane na wanawake, nimtangulize Mungu kwanza, halafu nikifanikiwa ndipo nitafute mtu sahihi. Na baada ya kuniambia hayo aliniachia maswali, eti kama angekuwa kuna mwanamke hapa, wewe ungekuja kuishi wapi? Au ningekuwa na mwanamke unadhani ningekukaribisha kwangu? Sikuwa na swali lingine. Nilielewa kwa nini Karimu aliamua kubaki yeye kama yeye. Na hapo ndipo na mimi roho yangu ya kupambana iliniingia. Nilikuwa na mawazo ya kutafuta mwanamke mzuri wa Moshi, nimpeleke nyumbani kwetu kumtambulisha kisha nioe. Lakini wazo hilo likayayuka baada ya kuiona haja ya kuwa kama Karimu, yaani niwachukue wadogo zangu kama yeye alivyoamua kunibeba mimi. Baada ya kaka Karim, naomba nikutambulishe mtu mwingine aitwaye Mashaka. Mashaka huyu ni rafiki yangu mkubwa ambaye nilikutana naye pale pale Mlandege. Yeye alikuwa na saluni moja ambayo alizifanya kazi zake kila siku.
Nilimtembelea kila baada ya kumaliza kazi. Huyu alinifundisha mambo kadhaa kuhusu mji na hata ukinyozi. Mara nyingi akiwa hayupo, ilinipasa mimi nishike mashine na kuwanyoa wateja ambao walikuwa hawaishi. Nilimsaidia rafiki yangu na taratibu na mimi nilianza kuimudu ile kazi. Niliifanya vema japo si kama Mashaka. Ndani ya miezi 4 nikawa nimetengeneza fedha nzuri tu kwenye kuuza machungwa na kunyoa saluni. Lakini wanasema kizuri hakidumu. Mashaka na familia yake wakapatwa na tatizo ambalo liliwasababisha kuhama kabisa mkoa wa Kilimanjaro. Wakaenda huko Mwanza. Ile saluni wakauza baadhi ya vitu na kurudisha pango walilokuwa wamelikodi kwa kazi hiyo ya ukinyozi. Kuondoka kwa Mashaka kukanipa chachu ya mimi kupambana ili nifungue saluni yangu. Maana sasa pale mtaani kukawa na vinyozi wachache ambao walikuwa hawana uwezo wa kunifikia. Kuondoka kwa Mashaka kukanipa chachu ya mimi kupambana ili nifungue saluni yangu. Maana sasa pale mtaani kukawa na vinyozi wachache sana ambao walikuwa hawana uwezo kunifikia. Nikazidi kupambana kwenye kuuza matunda hadi nikafikisha kiasi cha kuweza kufungua ofisi. Kwa msaada wa karibu wa Karim, nikafungua saluni yangu maeneo ya mwisho wa daladala za Pasua stendi ya zamani kabla haijahamishiwa Miembeni. Saluni niliiweka kisasa zaidi ya ile ya Mashaka. Redio kubwa pamoja na runinga ambayo ilikuwa inaonyesha filamu mbalimbali mpya na za zamani. Hii ikasababisha wateja wengi wavutiwe na saluni yangu. Nikaweka na sheria ambazo ziliwaonya wale ambao si wateja hawapaswi kuingia ndani ya ofisi na kutazama runinga. Sheria hiyo waliitii bila shuruti, hivyo saluni yangu hata watu wazima waliipenda sana kuja kupewa huduma. Nilifurahi kwa mafanikio kidogo niliyoyapata kwa miezi 10 niliyokuja ndani ya Moshi. Yote yale niliamini yamekuja kwa sababu ya baraka za wazazi wangu, ambao kila nilipopata muda niliwasiliana nao na kuwajulia hali bila kusahau kuwatumia fedha kiasi kwa ajili ya chakula na mavazi. Nao walifurahia sana mafanikio yangu madogo ambayo niliyapata. Sikuchukua muda sana, nikahama kwa Karim. Naye bila hiana aliniruhusu, kwani tayari nilikuwa na uwezo wa kusimama kiakili na kifedha. Nikapata chumba maeneo ya majengo mapya. Nilipata chumba kimoja kizuri na cha kuvutia. Nikalipia kodi na kuhamisha vitu vyangu baadhi. Nyumba ile sikuwa mpangaji peke yangu. Kulikuwa na wapangaji wengine 7 waume na wa kike. Walikuwa wastaarabu na wenye siha njema. Hawakuwa na zogo kama wapangaji wa kule kwetu na mikoa ya ukanda wa pwani. Nilianza kufanya kazi kwenye ofisi yangu mwenyewe. Nikajipangia na ratiba za kuingia na kutoka. Kila siku niliamka saa 12 na kufanya mazoezi kidogo, kisha nilijiandaa vema kifikra na kikazi. Kufika saa 2 tayari nilikuwa nimefungua saluni tayari kwa kazi. Muda wa kufunga ulikuwa ni saa 4, au kama nikichelewa sana basi nitafunga saa 5. Hii ilitegemea na wingi wa kazi, lakini mara nyingi ilikuwa haizidi saa 5. Nilijitahidi kukimbizana na muda huu kwa sababu nyakati za usiku huwa zina matukio mengi sana, kama vile wizi, ujambazi, ubakaji, mauaji na mengineyo. Katika wiki nzima nilitenga siku moja pekee kwa ajili ya usafi nyumbani kwangu na kupumzika kimwili. Siku hii ilikuwa ni Jumapili, lakini haikuwa kila Jumapili. Kuna Jumapili nyingine ilinibidi niende kwa sababu kulikuwa na sikukuu au watoto wanafungua shule kesho yake. Hii ilinilazimu kuinuka na kwenda kutafuta ugali hivyo hivyo. Sikuchoka na sikupaswa kuchoka, kwani sasa nyumbani walinitazama mimi kama mkombozi wao. Mbali na sehemu ninayokaa, pia kuna njia ambazo zilikuwa zinanifikisha kwangu na kwenda kazini. Hapa sasa ndipo haswa penye mkasa wangu. Hapa ndipo pamenisukuma kukaa kwenye kiti na kushika kalamu na kuanza kuandika yaliyonikuta mimi Hassan kijana wa Rahim. Kulikuwa kuna njia tatu. Njia ya kwanza ilikuwa ikitokea barabara kubwa iliyotokea mjini. Njia ya pili ilikuwa ni ya makaburini, na njia ya mwisho ilikuwa ikitokea Bomambuzi. Njia zote hizi kama ningeamua kuzitumia, zilikuwa zinanifikisha hapo mwisho wa daladala ilipokuwepo saluni yangu. Ila kutokana na uvivu wangu wa kuona njia nyingine ni ndefu sana, nikawa napendelea kuitumia hii njia ipitayo makaburini.
ambayo niliiona ni fupi alafu pia ilipendwa kutumiwa na watu wengi. Huo ndio ulikuwa utaratibu wangu, iwe naenda ama narudi nyumbani. Njia yangu ilikuwa ni hiyo ya makaburini. Sikuamini sana hadithi za kutisha ambazo watu walikuwa wanazisimulia kuwa zinatokea sana maeneo kama ya makaburini. Niliamini ni hadithi za kupita na haziwezi kuniumiza kichwa kabisa. Kuna nyakati ambazo si nyingi sana nilibadili njia kutokana na kujihami tu. Nilihisi labda vibaka wamekariri njia niipitayo, hivyo nilipaswa kubadili kuokoa nafsi na roho yangu. Hii mara nyingi ilitokea pale niliponyoa wateja wengi. Hivyo pesa niliyokuwa naivuna ilikuwa ni nyingi kiasi cha kuhisi vibaka na wezi wanaweza kunimendea, hasa kwenye ile njia ninayopita ili kunikwapua ujira wangu niliohangaika nao siku nzima. Hata nyumbani nilipowasiliana nao walinisihi sana niwe makini na usalama wangu kabla ya mambo mengine. Hili nalo likanifanya niwe naishi kijanja, japo ujanja wenyewe uliniisha siku moja isiyo na jina. Naikumbuka ile siku. Naikumbuka vizuri sana, kuanzia nilipotoka nyumbani hadi nilipofika ofisini na kuanza kufanya kazi. Ilikuwa ni siku ya kawaida kama siku nyingine za nyuma. Hakukuwa na wateja wa kutishia amani, lakini walikuwepo wateja wachache niliowapendezesha kwa mtindo mbalimbali ya kukata nywele. Ila kitendo cha kupita makaburini kilibadili kabisa mwelekeo wa maisha yangu. Nakumbuka nilimaliza kumnyoa mteja wa mwisho. Mtaa tayari ulikuwa kimya kabisa. Walibaki wale watafutaji kama mimi na baadhi ya wanywaji wa pombe ambao nao walirudi nyumbani huku wanaimba na wengine kimya kimya. Yote haya yalidhihirisha kuwa ulikuwa ni usiku wa saa 4 kuelekea saa 5. Nilitoka na kufunga ofisi yangu huku macho yangu yakiwa yanamulika huku na huko kuona kama kuna mtu anaweza kutokea nyuma yangu na kunifanyia uhuni wa aina yoyote. Hizi ni mbinu ndogo ambazo nilijifunza kwenye filamu mbalimbali ambazo nilikuwa natazama pale ofisini kwangu. Nilikuwa makini na kuigiza baadhi ya matendo kutoka huko ughaibuni. Baada ya kufunga ofisi nilianza kuondoka taratibu huku nikiwa makini zaidi kwenye kona na kwenye miti mikubwa ambayo ilikuwa inapatikana maeneo yale. Nilifika mwanzo wa njia ya makaburini. Kulikuwa kimya kabisa. Sikuwa na shaka, kwani kukuta hali namna ile kwenye eneo kama lile ni jambo la kawaida. Sikuona hatari inayoweza kunikuta mbele yangu. Nilijiamini kuwa nipo salama mpaka pale nilipokutana na kitu cha ajabu sana. Nikiwa nakaribia kumaliza njia ile ya makaburini, mara ghafla mbele yangu niliona kitu kama mzigo ulioachwa njiani. Kwa mbali niliona kitambaa kikipepea huku na huko. Hii ikanipa imani kuwa kile kitambaa ni kanga au mtandio. Akili yangu ikawaza ule mzigo ulifungwa kwa aina ya nguo hizo. Nikazidi kusogea. Jinsi nilivyokuwa najongea ndivyo ambavyo akili yangu iliniambia kuwa ule haukuwa mzigo wala kitu bali ni binadamu. Yule alikuwa ni mtu kabisa, tena mwanamke. Sauti yake yenye kilio cha kwikwi zilinithibitishia hilo. Huyu anafanya nini hapa wakati huu wa usiku? Ndio swali la kwanza ambalo nilijiuliza baada ya kuhakiki kuwa ni mwanamke aliyekuwa kalala njiani, kajikunja na kuwa kama mzigo. Au katupwa baada ya kufanyiwa matendo ya ajabu nini? Swali jingine lilinijia wakati nimebakiza hatua kama 10 kumfikia. Mtungo wa maswali ulizidi kujikita kichwani mwangu, lakini upande mwingine wa akili ulinionya. Huo ni mtego, umetegwa na vibaka ili uingie na wao wakupore kila kitu. Mawazo hayo yakanifanya nisimame ghafla na kuongeza umakini zaidi. Niliangaza pande zote kuu za dunia nisione kitu zaidi ya makaburi ambayo yalikuwa wazi kwa asilimia kubwa baada ya wananchi wa kile kitongoji kuyafanyia usafi. Wanaweza kuwa wamejificha hata kwenye makaburi ya watu, sio watu wazuri kabisa. Wazo lingine likafuata baada ya kuona hakuna mtu mwingine eneo lile zaidi yangu na yule dada. Nilichofanya ni kutoa hela zangu haraka na kuzitia kwenye nguo yangu ya ndani, nikachomoa bisibisi ambayo huwa naichimbia kwenye mguu wangu wa kulia, nikaishika vema na kuanza kusogea kwa umakini. Mara yule dada alinyanyuka na kusimama wima. Lo, mrefu huyo, kidogo nikimbie. Akili yangu iliniambia kuwa Labda ni jini. Nikiwa bado nawaza, mara nikaona anaanza kuondoka tena, anaelekea kule ambako mimi naelekea. Angekuwa adui huyu angeanza kunifuata na kutaka kunidhuru. Nikawaza, na hapo kidogo amani ya moyo ikarudi. Tena kwa akili ya kawaida nikajua hakujua hata uwepo wangu eneo lile. Nikapata na moyo wa kumuita. Dada. Nilimuita na hapo nikamuona kama aliyeshtuka na kutaka kutoka mbio. Nilipozidi kumsogelea na yeye ni kama aliongeza umakini juu yangu. Nilimuona yupo tayari kukimbia muda wowote kama nitafanya tukio la kushtukiza. Huyo sio adui. Adui gani anaogopa hivyo? Niliwaza tena haraka huku nikijiweka vema tayari kuonyesha utu wangu. Usiniogope dada, niliongea huku nikipunguza mwendo kidogo. We! Alitoa sauti hiyo kisha akasita baada ya kubanwa na kwikwi. We ni nani? Akaniuliza huku akijaribu kujifunga vema kanga yake. Mimi ni mtu wa kawaida tu. Sijui wewe usiku huu vipi tena maeneo haya? Nikamuuliza huku nikianza kuzipiga hatua zangu tena. Naye alianza kurudi nyuma huku akinitazama. Unataka nini? Aliniuliza huku ni wazi kabisa akionyesha wasiwasi wake. Mimi naelekea nyumbani. Ni huko huko unapoenda wewe. Nikaona akisimama na kusogea pembeni akinipisha njia. Nilimpita kama simjui vile, na sikuwa na mashaka na maisha yangu tena. Niliamini ni wale watu ambao hawaamini mtu yoyote yule duniani. Laiti kama ningejua ni nani, wala nisingeshughulika kumsikiliza. Aliniita baada ya kumwacha hatua kama 5 nyuma yangu. Nikageuka bila kunena jambo. Nimepatwa na matatizo huku nilipotoka. Matatizo? Matatizo gani? Nilimuuliza wakati huo mwanga pekee uliokuwa unamulika ni ule wa mbalamwezi. Nilimuona usoni hasa weupe wake wa kung'aa, lakini sikuweza kuona mengine yaliyojificha. Nimefukuzwa shule niliyokuwa nasomeshwa na kanisa. Watu pekee niliokuwa nawategemea ni hao watu wa kanisani. Sasa wote hawanihitaji tena, sina pa kwenda. Siku ya tatu leo. Alizungumza kwa hisia sana yule dada kiasi cha kwamba imani ikaniingia. Sasa hapa unafanya nini? Nikamuuliza swali jingine kupata uhakika zaidi. Wazazi wangu wote wamezikwa hapa. Nilichoona bora ni kuja kulala nao hapa. Labda wataamka na kunipa hifadhi. Da, alivyozungumza hivyo moyo wangu ukaingiwa na simanzi sana. Watu wana matatizo jamani, hadi wanaamua kuja kulala kwenye makaburi ya wazazi wao. Hakika mimi nilikuwa sina matatizo licha ya matatizo kede kede ambayo hayakuniisha. Basi tuondoke kwanza hapa, twende hata kwangu tukaongee kidogo. Nilimwambia, na niliona hana tatizo kuhusu hilo. Sikujua kama anapeleka bomu kwangu. Muda wowote lingelipuka na kuniteketeza. Tulifika kwangu, yeye muda wote akiwa nyuma yangu, jambo lilonifanya nisione lolote analolifanya. Nilifungua mlango wa chumba changu na kisha nikawasha taa. Kwa mara ya kwanza nikamuingiza mwanamke ndani yake. Tena si mwanamke pekee, huyu aliyeingia alikuwa ni mrembo haswa. Urefu wake uliochagizwa na miguu mizuri myeupe pe, pamoja na umbo tata alilobeba. Hakika niliokota ndizi chini ya mnyanya. Baada ya kumtazama umbo lake wakati anaingia, nikafunga mlango vema kwa funguo, kisha nikamkaribisha kwenye kochi la watu wawili ambalo nililinunua baada ya miezi miwili ya kufanya kazi yangu ya ukinyozi. Asante sana kaka, aliongea huku anakaa kwenye kochi. Akili yangu isivyo na akili, nikatamani mimi ndio nigeuke kochi anikalie, lakini ilikuwa mapema sana. Nikavuta subira huku nikiapa kuwa endapo atanipa nafasi basi nitamweka ndani kabisa. Unaitwa nani kwani? Nikamuuliza baada ya kimya kifupi cha tafakuri. Naitwa Mariam. Moyo wangu ukapata afueni kwa sababu sio jina lenye utata. Isitoshe ni jina ambalo sisi Waislamu na Wakristo wote tunalitumia. Mbali na hapo, akina Mariam wanasifika kwa upole, heshima, lakini pia wana aibu mbele za watu. Hana tatizo huyu, si jambazi wala yoyote yule, na wala sio jini kama nilivyowaza mwanzo. Mawazo yangu yalihama kidogo, huku bado na msanifu Mariamu uzuri wake pamoja na mambo kede kede aliyokuwa nayo. Kaka, sauti yake ilinitoa kwenye tafakuri fupi niliyokuwa naipitia bila kujua. Na umesema unaitwa Nikajikuta najing'ata baada ya kutaka kusema jina jingine kabisa. Tayari Mariam alikuwa ananichanganya kabisa akili yangu. Naitwa Mariam Rashidi kaka, alinijibu na kuifanya akili yangu kutulia kidogo. Ila kama unahisi mengine unaweza kuniacha nikaenda tu kaka yangu, nisije kukuletea matatizo bure. Aliongea huku akisimama tayari kwa kuondoka. Hapana, hapana dada. Nilijitetea huku nikiinuka na kumsia siondoke. Sehemu niliyokukuta na jina lako na aina ya mavazi uliovaa vimeniwazisha mbali kidogo. Mbali? Mbali wapi? Aliniuliza kwa upole. Yaani jina lako na mavazi yako alafu unasema ulikuwa unaishi kanisani? Ndio vinanichanganya hapo. Nikajibu kwa upole pia. Ni kweli, mwenye akili yoyote anaweza kudhani huko. Baba na mama walikuwa ni Waislamu kabisa. Lakini baada ya wao kufariki, mchungaji ambaye alikuwa anapenda sana kujadili masuala ya dini na baba ndo akanichukua na kunilea. Alinilea kanisani alipokuwa anaishi yeye na familia yake. Alinifanya kama mtoto wake kwa miaka 17 mfululizo. Sikuwahi kujihisi mpweke katika maisha yangu hadi pale nilipopewa taarifa wiki iliyopita kuwa amefariki. Amefariki wiki iliyopita? Nikamuuliza kwa kihoro, huku sasa wote tukikaa kwenye lile kochi langu. Ndiyo, amefariki, na huo ndio ukawa mwisho wa mimi kuwa mwanafamilia wa mchungaji. Kwani mkewe na watoto pia wameondolewa eneo la kanisani ili kumpisha mchungaji mwingine. Wao wameamua kurudi mkoani kwao ambako baba yao ndio alikuwa amejenga. Mimi wakaniambia nitazame ustaarabu mwingine. Da, inaonekana huyo mama alikuwa hakupendi kabisa. Nilijaribu kuchangia mada. Ndio hivyo, mara kadhaa alishanituhumu kuwa anatoka na baba, jambo ambalo si kweli. Baada ya hapo ndipo kanifukuza tena kwa sababu anahofia usalama wa watoto wake wa kiume wasije kuchangia na baba yao. Alinieleza kwa upole na kunifanya nijisikie vibaya sana. Hata yale mawazo niliyomuhisi mwanzo yakafutika kabisa. Pole sana mam, nilimwambia, na yeye nikaona ananitazama usoni moja kwa moja. Niliona macho ya matumaini usoni mwake. Umeniita kama baba anavyopenda kuniita, aliongea huku tabasamu hafifu likipamba uso wake. Mariamu alikuwa na uzuri mmoja matata sana. Pua yake ndefu kama Msomali, macho yake mazuri ya kurembua, pamoja na lipsi pana. Vyote hivyo vilitosha kunifanya nikubali kuwa pale nimekutana na mwanadada mrembo zaidi. Oh, samahani kama nitakuwa nimekukumbusha machungu. Nilionyesha ukarimu wangu huku kiukweli nilikuwa sina nia ya kumuita mamu, ila nilijikuta naropoka tu. Hapana, na tena ningependa uwe mnaniita hivyo. Hapana, na tena ningependa uwe unaniita hivyo. Nitajisikia faraja sana. Baba hakupenda sana jina la Mariam, hivyo alinifupisha likawa Mam au Maria. Lakini akabaki hewani nisijue anataka kuongea nini, na wakati huo niliona anang'ata kucha ya kidole cha shahada. Lakini nini mam? Nikamuuliza kwa kihoro. Kama utaniruhusu nikae hapa kwa muda nikijipanga na mimi kutafuta makazi, maana wale watu hawajanipa hata shilingi 10 ya kuanzia maisha. Aliongea na kunishusha presha ambayo ilianza kunipanda bila sababu. Usijali, halafu usijauliza kama umekula ujue. Niliongea huku nasimama na kwenda kwenye kichanja ambacho kinahifadhi baadhi ya chakula. Nikatoa mkate na kisha nikafungua friji langu dogo na kutoa soda ambayo haikuwa ya baridi sana. Nikampelekea. Akashukuru sana, lakini alinitaka na mimi nile, maana kile chakula hakikuwa na hesabu yake. Nilikubali kushiriki kula kwa sababu hata mie kwa kweli nilikuwa na njaa. Na huo ndio ulikuwa mwanzo wa mimi na Mariam kuanza kuishi pamoja kama kaka na dada kwa siku za mwanzoni. Lakini kadiri siku zilivyozidi kukatika, tuliamua tuwe tunachangia kitanda huku tukijifunika shuka pamoja, na hata bafuni tulikwenda pamoja. Tukasuguana na kuogeshana kama wafanyavyo samaki baharini na huko mtoni. Mapenzi yetu yalinoga vilivyo huku kazi nayo ikizidi kunawiri. Mariam nilimnunulia mavazi mazuri na kumpendezesha vilivyo. Aling'aa na alipendeza machoni mwangu. Naye hakuwa nyuma. Humo ndani palikuwa pasafi na pakuvutia baada ya ujio wake. Vyakula alivyopika vilinifanya nijione nilikuwa nakula vitu vibichi kwa muda mrefu sana.
Mariam alikuwa anajua kupika bwana. Akipika nyama sijui anachangia na vitu gani mule ndani. Akipika nyama sijui anachanga na vitu gani mule ndani. Maana utamu wa nyama unaongezeka mara kenda. Hakika mwenzenu niliokota ndizi chini ya mnyanya. Kaka, mmoja wa wapangaji wenzangu aliniita na mimi nikasimama nikimsubiri. Alikuja huku anakimbia na kunifikia. Aliitwa Angela, japo alitaka zaidi nimuite Angel. Yeye ndiye alikuwa anapokea pesa za umeme na bili ya maji. Sikujua aliniitia nini kwa sababu kama umeme nilikwisha lipa na bili ya maji sidaiwi. Niambie Angel. Nilimsalimu baada ya kunifikia. Safi. Aliitikia salamu, lakini mimi nilitaka aniambie alichoniitia. Hivi siku hizi mwenzetu una nini? Aliniuliza na kunishangaza. Kivipi Angel? Nikamuuliza kwa hamaki. Tunasikia huko ndani unacheka tu. Ukiwa haupo tunasikia muziki unapigwa ndani, lakini hatujawahi kuona mtu. Nikatabasamu kidogo na kukumbuka kuwa nilimuonya Mariam kutotoka hovyo nje. Sikutaka wapangaji wafahamu uwepo wake. Usijali Angel, nipo salama. Nilimjibu huku nikichanua tabasamu la afueni. Lakini unajua unaongeaga peke yako ukiwa unaoga. Nikazidi kutabasamu kwa sababu nilikuwa na uhakika hata huko bafuni walikuwa hawaoni kama nakwenda na Mariam. Angel, usijali dadangu, nipo salama kabisa. Nilimhakikishia kuwa kila kitu kipo sawa. Haikuishia kwa Angel peke yake. Wapangaji wengine wawili walikuja na kuniambia maneno kama yale, huku wengine wakiongezea kuwa wanasikia manukato makali sana yananukia toka chumbani kwangu ikiwa mimi mwenyewe sipo. Tena yananukia muda wote ambao mimi sipo. Kuna muda pia wanadai wanasikia vicheko vya kike pamoja na harufu nzuri ya vyakula. Upande wangu sikujali walisemalo kabisa. Kama harufu hata mimi nilikuwa naipata vema sana. Kuna muda hata mimi nilinukia kila nilipolala na Mariam. Sikuwahi kuona manukato anayoyatumia, lakini nilihisi ni ya gharama sana. Swali likabaki, anayatoa wapi? Japo nilijiuliza swali hilo, lakini bado sikufungua mdomo wangu wala kuuliza chochote. Nilijionya mwenyewe kwamba ukimchunguza sana bata huwezi kumla. Hivyo hata Mariam nilihisi nikianza kumuuliza maswali kama hayo, huenda nitampoteza na kukosa raha mbalimbali ambazo alikuwa ananigawia. Jambo jingine ni kazini kwangu. Kulikuwa kunazidi kunipa raha kila kukicha. Mambo yalikuwa yanakwenda safi sana tangu niwe na Mariam. Pesa ziliingia kama maji yaingiavyo kwenye ndoo kutoka bombani. Wazazi wangu walifurahia kila hatua ambazo nilizipiga. Walishukuru sana kuniruhusu kuja kuyasaka maisha ndani ya Moshi. Kuna siku wateja walikuwa wanakuja na pesa kubwa, wananyoa na kuniambia nibaki na chenchi eti ninywe soda. Yaani kunyoa 2000 wananipa 10,000 na kuniambia itakayobaki ninywe soda au nikale chipsi. Matukio haya heri angefanya mtu mmoja au wawili, ningeona labda ni kawaida, lakini haikuwa hivyo. Kati ya wateja 30, 10 waliniachia chenchi yao, aidha kwa kusahau au kunipa tu. Wale waliosahau nilipowarudishia walitabasamu na kunisifu kuwa eti mimi ni mwaminifu. Hivyo kwa tabia hiyo wakanipongeza kwa kuongezea pesa zaidi. Nikabaki na shangaa. Achana na hayo ya kuachiwa chenchi na kuzawadiwa zawadi mbalimbali. Kuna kipindi nakuwa na uhakika sina hela ndogo ndogo kama vile 500 na 1000. Lakini nikijipekua mifukoni na kutana na 1000 za kutosha pamoja na hizo 500 nyingi tu. Maajabu gani haya? Akiba niliyokuwa naiweka pale nyumbani kila siku ilikuwa inazidi kuongezeka. Nikiacha 80,000 jioni nakuta ipo 200,000 au zaidi. Ajabu, nilikuwa sihoji wala kufanya jambo lolote lile. Naweza kusema labda nilifungwa akili yangu kwenye swala hilo. Mariam naye alijua kunipendezesha jamani. Nguo zangu pamoja na marashi yenye manukato yanayovutia puani hayakuishia mwilini mwangu. Ndani ndio usiseme. Hadi tukaamua kuongeza na chumba kingine ili iwe chumba na seble. Kila mmoja pale nyumbani alikuwa anashangaa mienendo ya maisha yangu. Hawakuwahi kumuona Mariam wala kumjua.
Wao walisikia vicheko vyetu pamoja na bashasha mbalimbali. Mara chache sana kuna watu walibahatika kumuona. Mara chache hizo tena walimuona akiwa katika mavazi yaliyomstiri mwili mzima, hata uso haukuonekana. Sasa mimi ni nani niulize hiki kinatoka wapi na kile kimefanya nini, badala ya kujisifu kwa kuopoa mwanamke mwenye staha na heshima zake. Tofauti na hayo, Mariam alikuwa anajua kunibana sana. Akijua nataka kwenda sehemu fulani tofauti na ofisini, basi anaweza kunifanya nisiende mahali huko au niende mahali anapotaka yeye. Kwa mfano, tangu niwe naye sikuwahi kwenda kwa Karim. Nilitamani sana kumtembelea yule kaka aliyenipokea nilipofika Moshi, lakini Mariam hakuwa tayari kuniacha Jumapili niende kumuona. Ilikuwa nikitaka kwenda tu ananivuta na kunigawia penzi zito na mujarabu. Sikuwahi kumchoka huyu dada. Kwenye mambo ya chakula alikuwa anajua kupika sana, lakini sasa kwenye kitanda ndio balaa kabisa. Alinitoa kwenye upofu mkubwa sana kwenye nyanja hiyo. Aliweza kunipatia raha ambazo sikuwahi kuzipata duniani. Au akijua kama nakwenda kwa kaka Karim, basi hujinunisha hapo, na akitaka tukae wote siku nzima, tena nisiende mahali popote. Utasikia sijui ni msuke, mara ni mpakate, mara eti tutazame filamu au nimsomee kitabu cha Chozi Lisilofutika. Yote haya aliyafanya katika nyakati tofauti. Itoshe kusema huyu dada alinibamba, nikabambika haswa. Hivyo ndivyo anavyosimulia kaka yetu Hassan Rahim, kisa ambacho kimeandikwa na Juma Hiza. Usikose mwendelezo wa kisa hiki ili kufahamu hatima ya huyu dada aliyempata njia ya makaburini ni ipi. Mimi naitwa Omar Zongo. Asante.
Je, umehangaika kote kutafuta matibabu bila mafanikio? Unafanya biashara kwa bidii lakini hupigi hatua? Au chuma ulete imefanywa kuwa mchezo kwako? Kiboko ni Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Uwe umetupiwa majini au umefungwa nyota, hapa ndipo kiboko yao. Fika leo ujionee maajabu na kutatuliwa tatizo lako tena kwa haraka zaidi. Huduma zao ni kuangamiza majini wote wa shari kwa kutumia jamvia, kutibu magonjwa yote yatokanayo na shirki za wanadamu, kutibu vidonda sugu visivyosikia dawa za kizungu, kutibu maradhi ya pumu, sukari ya kupanda, presha ya kupanda, kutibu vidonda vya tumbo kwa kutumia maua ya miti, kutibu ngili, kutibu kwikwi, tiba ya kigugumizi kwa watoto wenye umri wa miaka 3 hadi 7, huduma ya upandishaji nyota na kuing'arisha, kuondosha nuksi sugu mwilini, kuangamiza uchawi mwilini, tiba ya uzazi ya kutumia miti kwa akina mama, maradhi ya chembe moyo, ganzi za miguu na miguu kuwaka moto, tiba ya kifafa, tiba ya kuunganisha mifupa iliyovunjika kwenye ajali na tiba ya maradhi ya kuwashwa kwa mwili, kinga za mwili dhidi ya adui, kinga za miji dhidi ya vitimbi vya kishetwani, kinga za mashamba na nyinginezo nyingi. Watu wengi tu wamesaidiwa na Dr. Mkali Malela hadi wengine kumpatia zawadi ya gari kama shukrani kwake. Huduma zinapatikana siku zote kasoro siku ya Ijumaa na Jumanne pekee. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wapigie kwa simu namba 0716757373 au 0766040056 au fika ofisini kwao Kunduchi Meko, Dar es Salaam, Tanzania.